Mimi ni Mayebe Chebus, natoka Cheptais Ward, Mount Elgon Sub-County. Hii issue ya ku entrench NGCDF fund kwa constitution huwa managed na mjumbe na senators si jambo nzuri sana, kwa sababu kwetu nyumbani hii pesa imetumika ku weaponize the fund, ambapo wenye huegemei kwa mjumbe, wewe unakuwa wanakutoa hewa, hauna sauti. So the fund is not serving the whole community fairly. There is no equity about this fund. Otherwise, we accept the fund ibaki na constituency, but the management, we want the management be streamlined, iwe entrenched kwa constitution whereby the MP has no grip over this fund.
Going to read this memorandum on the proposed Constitution of Kenya, Amendment Bill number 4 of 2025. The proposed amendment of the Constitution to allow the National Government CDF Fund and the Senate Oversight Fund to be anchored in our Constitution and be implemented by the members of Parliament and Senate violates the spirit of our Constitution, and we reject in totality. The move to amend Constitution violates the spirit of our Constitution on the issues of separation of powers. Article 1, Section 3 of our Constitution states that the sovereign power under this Constitution is delegated to the different state organs which shall perform their functions in accordance to this Constitution. Article 94, 95, 96 states clearly the roles of the members of National Assembly and members of Senate respectively. One of the key functions of the two houses is to determine the appropriation of funds to the national state organs and county government respectively. They also play the oversight roles to the national state organs and counties. The amendment which is being proposed will violate the principles of our Constitution, which will undermine checks and balances.
Correct. Yes.
The executive has the sole mandate of implementation of projects, while Parliament has constitutional mandate to oversight the executive. The proposed amendments violate the principle of Constitution on the developed governance. The Constitution under Article 134 on the objects of the devolution obligates the county government to develop services to the lowest unit of development. This does not only undermine devolution, but it violates the core element of separation of powers and functions of the state organs. Both Parliament, National Assembly and Senate should perform legislative representation and oversight roles. As we speak, accountability and value for money is in question when the MP is dominating. The fund is also weaponized by MP who often used it as a political tool and bait for political support and punishment to the opponents and regions.
Correct.
National Government CDF fund does not define specific areas of intervention, but leaves the MPs to play politics with it, as witnessed when it is a capital to do business and reward cronies. Apart from violating the Constitution, the capture of these funds by the members of Parliament will render those who are not politically aligned to the MP to suffer. We have cases of discrimination being perpetuated by the members of Parliament. Our recommendations are as follows. 1. Channel these funds to constituencies as conditional grants through the ministries of both national and county government, akin to the district focus for rural development. That used to be there long. Number 2, The establishment of an independent committee at constituency level headed by the Deputy County Commissioner who has no political interest to handle and implement projects that has been agreed in public participation. Develop the funds to sub-location and village levels. Number 3, separate funds for bursaries, channel to schools, and allow free and compulsory education. 4, the MPs totally delinked from controlling these funds. MPs remain with their constitutional mandate of oversight, legislation, and representation. 6, we recommend that let the mandate of implementation of the development be left to the executive as stipulated in the Constitution. So today we have come here to defend our Constitution. And our Constitution, the people under Article 1 have the sovereign power. So by allowing this amendment, we are already violating the Constitution. It will be a constitutional crisis. And if there is any need of amending the Constitution, then let us go to the referendum.
Twende referendum.
Let's go to the people. But not by few people, cronies and supporters of members of parliament, in the name of holding public participation. There has been no public participation. What has been there is the supporters of members of parliament. So if that's the case, then why should it not go to the ground where people are? Every location, every sub-location, every ward, every sub-county, that will be public participation.
Yes.
But thank you. Yes.
Kidogo. Tuko hapa Bungoma kwa sababu tunaambiwa ya kwamba mbunge wa Mount Elgon alichukua public participation kwake, alifanyia kule kwake Cheptais.
Na mimi ni Janet Chemtai kutoka jamii ya Ogiek, na leo hii niko na furaha kiasi, na furaha yangu pengine hii bill ikipitishwa venye sisi tunataka itakuwa ni furaha kwangu. Na mimi ningependa kwamba niseme hiyo bill ninapinga kwa sababu haijatusaidia, kwa sababu sisi katika eneo yetu barabara ni mbaya, watoto wetu wamekuwa discriminated, especially wanabodaboda, barabara ni mbaya, na mjumbe wetu yeye amesaliti watu walio wachache, na hiyo bill mimi ninapinga kama mama, kwa sababu mtoto mpumbavu ndio mzigo kwa mama. So leo hii mimi ninapinga na kusema hiyo msaada venye mimi ninasema ipitishwe iende kwa Ministry of Education ili kila mtoto apate usaidizi kama jamii wengine.
Bungoma County, Mount Elgon Sub County, location moja ndani kule inaitwa Chepkitale. Kwanza nitasema asante kwa sababu CDF imeanza, lakini kule kwetu nafikiria tunaongea juu ya CDF na sisi hatujui maana yake. Ya kwanza, kwa sababu CDF yenyewe imekuwa managed by one individual na imekuwa ni property ya one family, ili hii pesa ya NGCDF irudishwe na ikawanywe katika ile wizara inayosimamia wizara zingine. Kwa mfano, pesa zile zilikuwa napewa CDF ndio watumie kwa hospitali iende kwa Ministry of Health, ya education iende kwa Ministry of Education, ya roads iende kwa Public Works, na security iende Ministry of Interior. Alafu hiyo kitu sasa wale officers watakuwa wanawajibika kikazi katika ofisi zao. Mwisho, kama sio kwamba ni kitu ile imeonekana na imefanyika, mimi nikitembea kwa eneo zingine zile, si kule mahali mimi natoka, CDF kule kwetu ni ndoto. Hakuna anything in that location ile imefanywa na CDF. So mimi nasikia na nimeona shule nikitoka nje kwa maeneo zingine zimetendeka, lakini mimi ili ifikie mimi ni vile nimesema, pesa ikaguliwe, the vote should be allocated, yes, lakini iwe kwa ministries, alafu departments zile inahusika na ile kitu hiyo ifikie kwa watu. Mwisho, hii kitu imekuwa ya siasa, pesa imekuwa ya mtu binafsi, mjumbe na familia yake, wao ndio managers, Hawa ndio contractors, hawa wanafanya procurement na kila kitu, na imekuwa ni weapon, yani silaha kubwa sana kwa wale wanayo italafiana na matakwa ya wajumbe.
Na mimi ni Janet Chemtai kutoka jamii ya Ogiek, na leo hii niko na furaha kiasi, na furaha yangu pengine hii bill ikipitishwa venye sisi tunataka itakuwa ni furaha kwangu. Na mimi ningependa kwamba niseme hiyo bill ninapinga kwa sababu haijatusaidia, kwa sababu sisi katika eneo yetu barabara ni mbaya, watoto wetu wamekuwa discriminated, especially wanabodaboda, barabara ni mbaya, na mjumbe wetu yeye amesaliti watu walio wachache. Na hiyo bill mimi ninapinga kama mama, kwa sababu mtoto mpumbavu ndio mzigo kwa mama. So leo hii mimi ninapinga na kusema hiyo msaada venye mimi ninasema ipitishwe iende kwa Ministry of Education ili kila mtoto apate usaidizi kama jamii wengine.
Mimi naitwa Kansela Joseph Ngomat, natoka Elgon Ward, Mount Elgon constituency. Nashukuru kwa hii nafasi ya kwamba mambo ya CDF na mambo ya county. Kwanza mali iko shida, kwanza nataka kushukuru serikali ya Kibaki ambayo alianzisha hii mambo ya CDF, na CDF imekuwa kwa ukweli imejaribu, lakini mali iko shida, uwezo mwingi ilipoanza walipatiwa MPs wajumbe kuja kuwa wale kamati ya ofisi. Kwa hivyo hawana namna ya kuongea ama hawana ruhusa kupinga yale mjumbe amesema, kwa sababu tumeambiwa mjumbe ndio patron, lakini kindani yeye ndio ana run the show, kwa sababu yeye ndio mambo yote kwa hiyo fund. Kwa hivyo sisi kwa upande kama bursary kwa mfano, tunataka pesa zote za bursary ziende Ministry of Education na elimu ikuwe free kutoka nursery mpaka university, so that mambo ya bursary, kwa sababu watoto wengi wako nyumbani, kwa sababu ukikemei mrengo wa mbunge, watoto wengi wameumia, wako nyumbani wasomi kwa sababu wewe umekemea sehemu zingine. Kwa hivyo mi naomba ya kwamba mambo ya bursary iende kwa Ministry of Education, watoto wasome free kutoka nursery mpaka university. Kwa hivyo tunasema ya kwamba mambo ya kamati ichunguzwe na watu independent, ili wale wanasimamia hiyo constituency kama management wachaguliwa na watu wengine independent board, sio mbunge. Asante.